Sana. Pole. Pole sana madam. Pole. Picha hii ambayo unaiona kupitia ripoti hii ni ya mtoto Paulina Naronyo ambaye ana umri wa miaka 11. Ni mkazi wa kata ya Hazina, mtaa wa Hazina hapa jijini Dodoma. Mtoto huyu bwana amepotea toka tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024, yani mwaka jana. Kwa hiyo familia yake imefanya jitihada kubwa toka siku hiyo ili kuhakikisha mtoto huyo anampata, lakini mpaka leo hii ninapozungumza naye kupitia video hii bado mtoto huyo hajapatikana na wala haifahamiki ni wapi alipoelekea. Na leo hapa polisi kata wa mtaa huu wa kata hii ya Hazina amekuja kuitembelea familia hii na kisha kuzungumza nao. Sisi pia tukaona ni vyema pia ripoti hii tukaileta kwako ili kuweza kusaidia mtoto huyu Paulina aweze kupatikana. Na hii hapa ndio ripoti kamili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Alitoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilitoka kazini mida ya saa 10.
Pole, pole sana, pole sana. Pole. Pole sana madam. Pole. Pole sana. Ikawaje?
Nikamkuta, tukaingia ndani, nikamwambia, tukaongea, tulipomaliza mimi nikaenda chumbani kwangu. Yeye nikamwacha sebuleni, nikasikia amefungua mlango chumbani kwake, nikasikia amevaa viatu anatoka nje. Baada ya hapo ndo akaondoka, nikatoka kumuita simuoni, nikashuka kwa watoto wenzie sikumuona pia.
Aisee, pole sana. Na pengine huyu mtoto tumepata taarifa kwamba na miaka 11 alikuwa ni mwanafunzi.
Hakuwa mwanafunzi, alitakiwa aanze shule mwezi huu, mwaka huu, shule ya msingi Mlezi.
Okay. Sawa. Na kwa mtazamo unavyoona ni kama mtu amekuja kumchukua na kuondoka naye, maana unasema alikuwa amejiandaa, amebadilisha viatu na nguo. Kuna uwezekano wa mtu kumchukua na kisha kuondoka naye?
Kwa sababu inaonekana ni kama alijipanga, kwa hiyo labda kuna mtu ambaye alishampanga na labda kumrubuni na kuondoka naye, sababu kwa kawaida angeondoka na kurudi nyumbani, attention yake ilikuwa inaonyesha kuna mtu kampanga.
Okay. Sawa. Na huyu mtoto ametokea wapi?
Ametokea Ngorongoro.
Ametokea Ngorongoro. Na umekaa naye hapa Dodoma kwa muda gani?
Mwaka sasa.
Sawa, unaweza kutueleza namna ambavyo ulikuwa ukiishi naye? Kulikuwa na changamoto yote, pengine mivutano na huyo mtoto, labda inawezekana tabia zilikuwa tofauti, maana ni mgeni kwako na mgeni pia kwenye jiji hili la Dodoma.
Hakuwa na changamoto yoyote, alikuwa ni mtoto wa kawaida kama walivyo watoto wengine, kwa hiyo hakuwa na changamoto yoyote.
Okay. Mara nyingi huwa tukionaga matangazo ya watoto wamepotea, tunaona wale watoto ambao wana matatizo ya afya ya akili. Je, kwa huyu mtoto ambaye amepotea ana tatizo hilo?
Hapana, alikuwa na akili zote kabisa.
Kwa nini hakwenda shule? Kwa nini alikuwa asome?
Tulimtoa kijijini kwa lengo la kuja kumpeleka shule.
Tumekwisha fanya jitihada za kumtafuta kwa kufuata taratibu. Kwanza tushapeleka taarifa kwa jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa jitihada za kuweza kumtafuta. Sisi kama familia tunaiomba jamii yoyote ambayo, jamii ambayo itakuwa inasikiliza taarifa hii iweze kutusaidia kumpata huyu binti, kwa sababu ni binti mdogo ambaye bado anahitajika katika familia, na zoezi hili la kupotea kwake linatutia sisi familia huzuni kubwa. Hatulali kwa sababu kutokana na kutoonekana kwake.
Umri wa mtoto kwa vyovyote, kuna mtu alimshawishi aidha kwa kumpeleka sehemu kumtafutia ajira ambayo sio rasmi au kwa vyovyote vile. Niwashauri wakazi wenzangu wa Hazina kwamba kufanya kitendo hicho ni kinyume cha taratibu, sababu kumchukua mtoto bila ridhaa ya wazazi, bila taarifa ya wazazi ni kosa kisheria. Lakini hata yule aliyompokea ajue kabisa anafanya tendo la uvunjifu wa sheria, kwa sababu hakuna sheria inayoruhusu mtu kumpokea mtoto chini ya miaka 18 na kumtumikisha kazi.
Kwa mawasiliano zaidi, atakayemuona huyu mtoto anipigie kwa namba 0788545207.
Okay.
Ndio.
Namba nyingine kama ipo?
0695570079.